Madawati ya shule za msingi na sekondari ni lazima yawe na eneo la kuweka daftari. Mwanafunzi akaa juu, akae na daftari la kuandika tu, akae na kitabu anachokisoma tu, vingine vyote vimewekwa chini. Huko mmeniambia kila dawati 50,000 50,000, mengine yanayo matundu ya kuweka vitabu, mengine hayana. Bei hiyo hiyo haiwezekani. Nikitoka hapa, leta lori, ondoa yote yasiyokuwa na dawati, rudisha kwa fundi. Rudisha kwa fundi. Na mwenyekiti wa halmashauri simamia hili, pesa mmetoa nyie na usimamie. Hakikisha mimi ninapoondoka hapa unaleta lori, unaondoa madawati yote yasiyokuwa na ibana pa kuandika, kuweka daftari, rudisha kwa fundi. Yote shule hii lazima yawe yenye eneo la kuweka daftari uvunguni, kuweka kabati. Na kwa kuwa yako mliotengeneza iliyo na kabati, maana yake hapa kila dawati itakuwa shilingi milioni 50, shilingi 50,000. Hilo ndio agizo langu, ndio jambo kubwa ambalo sikuridhika leo. Kwa afisa elimu lichukue hilo, na hili ni lako wewe mwenyewe. Vinginevyo baraza la madiwani kuidhinisha fedha kama alivyosema mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tunataka halmashauri mmalize shule kwa haraka. Mmetoa awamu ya kwanza milioni 300 hizo, mnatenga milioni 150, ni ndogo kwa sababu mmeshakusanya na je, mnakusanya zaidi ya bilioni 10. Toeni milioni nyingine 500. Ukichokonoa kwenye bilioni 10 yenu kuna baki na bilioni 9.5. Leta hapa. Na zinapokuja ujenzi unaendelea. Na mpango kazi wa mheshimiwa madiwani, hii shule kwa kuwa mna fedha mpaka Disemba hiyo imekamilika, ili mwakani wale form 1 wanaenda form 2. Basi kila mwaka wanakwenda hivyo hivyo, na mnawasajili wanakuja kuingia. Tunataka tuone mabinti zetu wakiwa hapa, wanalala hapa, wanakula hapa, wanasoma hapa, wanacheza hapa. Na mkiweza nyie Njombe nyie Mufindi mna uwezo mkubwa, jenga pia na hata fence ya angalau ya sengenge. Hakuna mtu kuja hapa. Hakuna mtu kuja hapa. Vijana mpo? Hakuna mtu kuja hapa, hakuna mtu kuja hapa vijana. Umepokea maelekezo? Hakuna mtu kuja hapa. Hapa ni shule tu. Mkuu wa shule mama, walimu hapo watakuwepo wa kiume,